Hichi kipindi kifupi hasa katika ndani ya mwaka huu uliopita huu ambao tuliokuwa nao mwaka 2015 16, kwa kweli wafanyabiashara wetu wajasiriamali wadogo wadogo, hasa wale wanaofanya biashara za vyakula na zile za majimaji, wamepata athari kubwa sana kutokana na maradhi ya kipindupindu, na kwa kweli kitu ambacho nawasikitikia sana, wanaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wanakwenda katika wakati wa sikukuu wakiwa hawana kitu mkononi, biashara zao zimefungwa. Na mimi nawaomba tu wafanyabiashara wetu hawa wajasiriamali wawe wastahamilivu. Haya kwa kweli ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa zaidi tuwaombe wananchi kuimarisha usafi, kuhakikisha kwamba wanafata ile miko ya usafi ili kipindupindu kiondoke, ndugu zetu hawa waweze kufanya shughuli zao za biashara ndogo ndogo ili wapate kujiongezea kipato. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niingie katika mchango wangu zaidi wa mawazo katika wafanyabiashara. Mimi nataka niwapongeze sana wafanyabiashara hasa wanaoleta vyakula hapa Zanzibar. Mheshimiwa Waziri ameeleza katika hichi kitabu kwamba pamoja na mambo yote yanayojitokeza, lakini bado vyakula vipo ndani ya nchi na kwa kweli hali inaridhisha. Naomba niwape moyo sana waendelee kuleta vyakula, watuuzie wananchi, lakini bado watuuzie katika bei ambayo iliyokuwa nafuu. Nimejaribu kuangalia kitabu cha Mheshimiwa Waziri hapa katika bei ya vyakula. Kwa kweli wamekaa na kunja mikono, kwa kweli wanapata hasara kubwa sana. Hili nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri alichukulia hatua za haraka, aangalie nini cha kufanya ili makontena atakaoshuka Dar es Salaam yawe very smooth, yanatoka Dar es Salaam yanakuja zake hapa, ili wafanyabiashara wetu wasipate matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumzia swala la bandari ya Mpigaduri. Tunaishukuru sana serikali yetu. Mradi huu wa bandari ya Mpigaduri ninavyokumbuka umepelekwa mpaka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tulikosa support. Sasa hebu naomba Mheshimiwa Waziri, najua kwamba ni mpya, ameingia juzi, sijui kama ameshashiriki katika vikao vya Afrika Mashariki vinavyozungumzia miradi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wenzetu, Mheshimiwa Naibu Spika, zimejengwa barabara Holili, Horohoro, sijui wapi huko, kuunganisha baina ya nchi Kenya na Uganda na wapi, katika miradi ya kuunganisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini leo tumekosa support ya Afrika Mashariki, na leo serikali ya Mapinduzi Zanzibar inahangaika wao wenyewe kutafuta ufadhili wa ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Sasa nilikuwa naomba tu Mheshimiwa Waziri, je, huu mradi wa bandari ya Mpigaduri katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna mpango gani ambao wa kuweza kusupport? Lakini vile vile kuna mradi ule wa roll on na roll off ambao ulikuwa ndio mradi pekee wa Zanzibar ambao kungelijengwa bandari kavu ambapo hizi boti au mameli ambayo yatakakuwa yanawasafirisha wafanyabiashara na magari yao kwenda katika nchi za Afrika Mashariki na kurudi siku hiyo hiyo. Mradi huu sijui umefikia wapi. Mheshimiwa Naibu Spika, wachuuzi baada ya kwenda bandarini huko Fumba na sehemu nyingine kwenda kuwafuata wavuvi ambao wamevua samaki fresh, leo wanafukuzana hapa Chukwani mbele kidogo ya Baraza la Wawakilishi na masusu yao, wanakwenda kutuletea samaki waliokaa huko kwao zaidi ya mwaka mmoja na nusu uliopita. Leo ndio tunakwenda kutolea futari baada ya kujenga afya zetu. Sasa hivi afya zetu zinaendelea kuporomoka kwa ajili ya kununua haya makuku na masamaki ambayo yameshapitwa na wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri awasaidie masupplier katika mahoteli mbalimbali ya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, leo wananchi wetu wengi katika suala zima la kusapoti uwekezaji wamejiajiri katika sekta ya supplier, wanapeleka bidhaa mbalimbali ikiwemo samaki na vitu vingine katika mahoteli mbalimbali. Lakini baadhi ya mahoteli kwa kweli wamekuwa wakorofi, wanakaa miezi 6 watu hawajalipwa, wengine mpaka mahoteli yanafungwa. Na masupplier wale walifika mpaka serikalini kwa makamu wa pili wa rais ili kuweza kupatiwa malipo yao, na wengine mpaka leo walishindwa kupata haki zao, akiwemo mwekezaji wa hoteli ya Venta Club. Kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Mheshimiwa Waziri akae na wafanyabiashara wenye mahoteli ili kuangalia wale masupplier waweze kulipwa kwa wakati.